Jana tulikuwa tuna ujumbe unaosema rehema ya uzao wa kimwili na kiroho. Kumbuka tunaendelea na maombi ya siku 90 na leo ni siku ya kustarehe, ni namba saba, si ndio? Siku ya saba, si ndio? Bwana alistarehe na sisi Bwana atatustaelesha basi ya mambo. Sema amen. Kwa hiyo jana tukatembea na ujumbe ambao unasema rehema ya uzao wa kimwili na kiroho. Tukaona kama nilivyokwisha kuambia mwanzo, yule mtu ambaye umemshuhudia inapaswa umle, lakini yule mtu ambaye umemzaa inapaswa umle. Uliyemzaa kimwili na uliyemzaa kiroho inapaswa umle kwa njia ya kweli. Yule mtu akipotea mbele za Mungu, anayedaiwa ni nani? Ni wewe. Tukaona vitabu vingi sana, tukamwona Ayubu akawa anaenda kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wao, watoto wake yeye. Anasema watoto walikuwa kusherekea mahali. Ayubu moyoni mwake akasema, yumkini watoto hawa wakawa wamemkosea nani? Mungu. Akawaita, akawatakasa. Baada ya hapo akawa anaenda kutoa sadaka sawa sawa na hesabu ya watoto. Na hiyo sadaka maana yake ilikuwa inasema kwamba Mungu, naomba rehema. Yumkini watoto wangu wamefanya, wamekutenda dhambi. Lakini tukaenda mbele zaidi tukamwona mtu mmoja anaitwa Samueli, ambaye huyu Samueli alikuja kuinuliwa kwenye nyumba ya nani? Ya Eli, nyumbani mwa Mungu. Amen. Alipokuwepo kuhani nani? Eli. Watoto wa Eli wakaleta uovu nyumbani mwa Mungu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2:12-17 unaona inaeleza pale kwamba kulikuwa kuna taratibu za makuhani wakati wa kutokosa nyama. Kulikuwa kuna taratibu, mtu atakapochomeka ule uma kwa nguvu, ile nyama inayotoka ndio itakuwa ya kwake. Lakini wale watoto wa Eli wakawa wanafanya mambo ya ajabu, wanataka kufanya ni vitu nyumbani mwa Mungu kama wanavyofanya nyumbani kwao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Biblia inasema kile kitendo kilimuuzi sana Mungu. Baada hapo tunaona mbele kidogo akasema kwamba hawa watoto wa Eli wakawa wanatembea na watoto wa nani? Watoto wa Mungu, wana wa Mungu nyumbani mwa Mungu. Wanalala nao. Eli badala ya kukemea kile kitendo akawa anaongea tu kwa kawaida kwamba nasikia, sema amen. Nasikia watu wanasema, wanalalamika kwamba nyinyi mnalala na watu wa nani? Watu wa Mungu. Jambo hili ni baya. Sasa nikasema jana, unapoongea kwa habari ya mtu ametenda dhambi, hebu sura yako ibadilike, ajue unamaanisha. Tuliongea sana jana. Ukiwa unamwambia tu kawaida, kama maongezi ya kawaida, kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Kuna wakati wa kutabasamu na kuna wakati wa kukasirika. Sijui kama unaelewa. Haleluya. Tukaenda mbali sana. Sasa leo tunaenda ujumbe unaosema rehema ya uzao na chimbuko la ukoo wako. Maanake tunaendelea pale pale, lakini tunasimamia chimbuko la ukoo wako wewe. Ukoo wako wewe. Ndio maana nikasema rehema ya uzao na chimbuko ya nini? Ya ukoo wako. Sasa niweke tu msingi hapa, andika. Unapokuwa umeokoka, unakuwa umejitenga na maagano ya ukoo wako na uovu wa wazazi wako. Mungu anakutenga nao. Endelea kuandika. Unapokuwa umeokoka, unakuwa unajitenga na maagano ya ukoo wako na uovu wa wazazi wako. Mungu anakutenga nao. Unapokuwa umeokoka, unakuwa umejitenga na maagano ya ukoo wako na uovu wa wazazi wako. Mungu anakutenga nao.
Endelea kuandika. Na hapa ndiyo maana, ndio mahali, not maana. Na hapa ndio mahali pakuwa makini sana, kwani ukirudi nyuma na kuacha wokovu, ule uovu ni lazima utakufuata na wewe.
Sema na wanandoa,
Na hapa ndiyo mahali pakuwa makini sana, kwani ukirudi nyuma na kuacha wokovu,
sema na sema
ule uovu ni lazima utakufuata na wewe. Yaani ule uovu wa wazazi waliomkosea Mungu ni lazima utakufuata na wewe.
wanaja na wewe, wanaja na wewe, wanaja na wewe, wanaja na wewe.
Na hapa ndiyo mahali pakuwa makini sana, pakuwa makini sana sana kabisa, kwa sababu wewe mtu uliyeokoka, kwa mujibu wa neno la Mungu, tukiangalia Ezekieli 18, funua Ezekieli 18:17 hadi 20. Kwa mtu aliyeokoka, kwa mujibu wa Biblia, umejitenga au umetengwa na uovu wa wazazi wako. Sasa kama umeokoka alafu ukarudi tena nyuma ukaacha wokovu, ule uovu uliokuwa umetengwa nao unakufuata tena, unakuja unakuwa kwako tena. Haleluya, wana wa Mungu. Ezekieli, jamani, leo tuanze mapema kwa sababu leo ni siku ya kustarehe. Sema amen. Ezekieli 18 ukianzia mstari ule wa 17, angalia anasema hivi: tena ikiwa ameuzuia mkono wake asimuone masikini, wala hakupokea faida na ziada, naye amezifanya hukumu zangu na kuzifuata sheria zangu, hata kufa huyu kwa sababu ya uovu wa baba yake, hakika ataishi. Kuna mtu anazungumzwa yule ambaye ameikubali sheria ya Bwana,